Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mapenzi makubwa aliyonayo kwa madaktari wetu nchini na hasa madaktari wanawake. Kama unavyoona hapa mbele, amekuwa akiwapa nafasi mbalimbali katika kuhakikisha wanashirikiana naye kuongoza maeneo mbalimbali ya utumishi wa umma kwenye sekta zetu nchini. Lakini kikubwa, rais wetu amekuwa mstari wa mbele kuwa na maono ya kutafuta suluhu za changamoto zinazowakabili wanawake nchini Tanzania, na sasa amefikia, ameunda wizara kabisa ambayo ndani yake kuna wanawake, masuala yao yote yatashughulikiwa hapo, na hii ndiyo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi. Lakini kikubwa haikutoshea hapo, ameniamini mimi Dr. Dorothy Gwajima, daktari mwenzenu mwana MEWATA, nimsaidie kuiongoza hiyo wizara kama waziri mwenye dhamana. Lakini haikutosha, ameenda amemwamini Dr. Zainab Chaula, mwana MEWATA mwenzenu, kuhakikisha anakuwa katibu mkuu mtendaji kwenye ile wizara. Ina maana MEWATA mmeaminiwa. MEWATA oye! Kazi kwenu, kazi kwetu kumuonyesha rais kwamba alifanya uamuzi sahihi, kwa maana kwenye wizara hii, ili wanawake wa nchi hii waweze kuwa na maendeleo na ustawi wa jamii. Msingi wa kwanza na mtaji wa kwanza ni afya, na afya hii iko kwenye mikono yenu wana MEWATA. Namna gani mnaendelea kuwafikia hawa wanawake kama ambavyo mmekuwa mkiwafikia kwa mipango mbalimbali ya kugusa maisha yao, waondokane na magonjwa, wapate elimu. Sasa kwa wizara hii yenye wataalamu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, mkiunganika na wana MEWATA, ina maana jambo la mama, jambo la rais kuhusu afya, elimu ya afya, watu waweze kuelewa kupitia MEWATA, kupitia hapa tutawafikia wanawake. Tunawakaribisha sana, karibuni kwenye wizara yenu, mje mchangie kwenye elimu ya afya na kinga, ili basi pale wanapougua wapate matibabu kwa wakati kupitia wizara yenye dhamana na afya kwa huduma za afya. Lakini hii huku ina dhamana ya kuelimisha wananchi katika masuala mbalimbali ya maendeleo yakiwemo afya. Hii ni heshima kwa wana MEWATA, nami nawapongeza sana. Hongereni tena MEWATA. Niendelee kuwashukuru waratibu wa mkutano wa 19 kwa maandalizi mazuri mlioyafanya. Aidha, sina budi kuwashukuru washiriki wetu wa maendeleo waliopo hapa na wanaoendelea kufadhili shughuli za MEWATA na shughuli mbalimbali za maendeleo ya taifa letu. Hebu tuwapigie makofi. Sijui kama wamefika ngapi. Napenda kuwapa asante sana na hongera sana wadau wetu hawa na kuwaomba kazi iendelee, kwa sababu sasa ndiyo kazi imeanza kwa upya wake mwaka 2022. Na vile vile napenda kuwashukuru wanachama wa MEWATA, wana harakati wa masuala ya jinsia na wanawake, wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, wafanyakazi, wanahabari na wote walioweza kujumuika hapa leo. Tunawashukuru kwa kuja kwao. Ndugu wana MEWATA, mkutano mkuu wa 19 wa MEWATA unaongozwa na kauli mbiu ambayo mmetoka kuisema, kuimarisha uchanjaji wa chanjo dhidi ya uviko 19 miongoni mwa madaktari wanawake Tanzania. Kauli mbiu hii imekuja katika muda mwafaka kwa kuwa mpaka sasa wote tunatambua bado dunia inaendelea kutekeleza jitihada mbalimbali za kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu ulimwenguni. Ndugu wana MEWATA, mtakubaliana nami kuwa juhudi za kukabiliana na uviko 19 zinahusisha wadau mbalimbali wakiwemo wanawake, na nafasi yao katika jamii ilivyo muhimu, wanakuwa kiungo muhimu katika vita hii. Kwa mantiki hiyo, ushirikiano wa wataalamu wa sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, hususan wataalamu wanawake kuwa mstari wa mbele itaongeza tija zaidi. Mathalan, MEWATA yenye wataalamu wanawake ikishirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum itaweza kufikisha ujumbe wake wa kitaalamu kwenye jamii kwa ufanisi zaidi na utawagusa vizuri zaidi wanawake wa Tanzania waweze kuelewa jambo hili na kuitikia, na mwanamke mmoja akiitikia ni familia imeitikia. Wanawake oye! Na katika mwitikio huu naamini kabisa mnakwenda zaidi ya masuala ya Uviko 19, kwani yako mambo mengine yanayohusu changamoto za afya kama nilivyosema, ili jamii ielewe kwa lugha nyepesi zaidi ya wataalamu wa maendeleo na ustawi wa jamii ambao wameshirikiana vema na MEWATA. Kwa umoja huu wa MEWATA na wataalamu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, basi itawezekana kuhamasisha na kuelimisha jamii yakiwemo makundi maalum ili kuandaa wananchi kupokea na kukabiliana na mabadiliko ya hali yoyote ya kiafya yanayojitokeza katika jamii na katika maisha yao, na hivyo kuziwezesha jamii kuibua mbinu rahisi na sahihi za kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza na hususan katika afya sio tu za wanawake na watoto wa kike, bali kupitia nyie hata wakina baba nao wataguswa na amsha amsha ya MEWATA kwa upande wa wanawake, kwa upande wa mabinti wa kike. Hivyo tutakuwa tumeweza kuliunganisha taifa kuwa macho na masikio mapana kusikia ujumbe wa afya kutoka wanamewata. Hii haina maana kwamba wanaume wataachwa nyuma, kama nilivyosema, kupitia kuwaamsha wanawake na kuwaamsha mabinti zetu, basi sauti itavuma mpaka kwa wanaume, watasema kulikoni, nao unapofika ujumbe wao wataupokea kwa kasi ile ile. Ndugu wanamewata, ushirikiano na wataalamu wa ustawi wa jamii utawezesha kuwapatia wanajamii huduma za kisaikolojia, ambapo pia na nyinyi ni wataalamu mmesoma eneo hili, pale wanapokumbana na changamoto mbalimbali za kiafya au taharuki za milipuko ya magonjwa kama ilivyotokea wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Wataalamu hawa wa ustawi wa jamii huweza kuyafikia makundi mbalimbali wakishirikiana na timu za wataalamu wa afya zilizoundwa katika ngazi ya taifa hadi mikoa. Wote sisi ni mashahidi, huduma wanazozitoa zilisaidia sana jamii kuondokana na hali ya hofu kuhusu ugonjwa wa Uviko 19 pamoja na chanjo ya Uviko 19. Ndugu wanamewata, ninatambua ya kuwa bado kuna wananchi wengi ambao bado hawajapata elimu ya kutosha ya chanjo ya Uviko 19 pamoja na elimu ya masuala mengine ya afya, hususan watoto wa kike na wanawake. Lakini pia katika kundi hili ambalo halijafikiwa na elimu ya kutosha, pengine wapo na wenzetu ambao ni wataalamu wa afya walioko pembezoni sana, bado wanahitaji kusikia mengi ili nao waende mbele wakaamshe jamii kwa ujasiri mkubwa zaidi. Kwa hiyo basi, tuendelee kushirikiana na kuwafikia kwa kuwapa elimu ya kutosha kuhusu chanjo na ugonjwa wa Uviko 19 kwa ujumla, pamoja na elimu ya afya juu ya magonjwa mbalimbali na hasa mila potofu za jamii zinazopelekea kuathiri afya hasa kwa watoto na wanawake. Asante sana. Kwa hiyo tunatambua hii kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye taifa hili, hasa katika kupambana na magonjwa ya saratani yanayoshambulia wanawake kwa asilimia kubwa, ikiwemo saratani ya matiti pamoja na saratani ya mlango wa kizazi. Wito wangu kwenu, kama nilivyosema, tuendeleze jitihada za kulinda afya za kina mama, kwani wao ndio chimbuko la familia na nguzo muhimu ya maendeleo ya taifa. Kutokana na mchango wao katika uzalishaji, Malezi, makuzi na kuimarisha uchumi wa kaya. Nawakaribisha pia kufanya kazi na kushirikiana na wizara yetu mpya ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kama nilivyosema awali, pamoja na wadau wengine katika kufikisha elimu na taarifa muhimu za kiafya kwenye jamii yetu, kwani maendeleo na ustawi wa jamii unategemea jamii yenye kufanya maamuzi yenye tija juu ya kuboresha afya. Maana afya kwanza, na afya kwanza haiji mpaka afya ya ufahamu wa akili zetu ikae sawa, ambalo jukumu hili nyinyi mtalifanya vizuri kwa kushirikiana na maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Ndugu wana MEWATA, sote tunaamini kwamba tukiunganisha nguvu kwa pamoja malengo yetu yatafikiwa, kwa kuwa jukumu kubwa la sekta ya maendeleo ya jamii ni kuijengea uwezo jamii, uelewa wa mambo ili kupokea, kubadilika na kuwajibika kwa kuchukua hatua stahiki kuhusu masuala ya afya. Wote tunataka kuhakikisha ustawi wa jamii yetu unaimarika. Kwa hiyo nitoe wito, kuanzia sasa ushirikiano wetu uimarike zaidi na zaidi na zaidi. Kupitia katibu mkuu tunaweza kutengeneza hata MOU, tukawa tunakubaliana MEWATA, wizara yangu, wizara ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ili hata saa nyingine tukipata wadau, sio lazima tutekeleze sisi haya mambo, mnaweza mkatekeleza nyie. Tukisema tunataka kwenda kubadilisha jamii yetu ifahamu swala fulani ambalo ni burden kubwa katika masuala ya afya, tunawatumia kina nani? Tutaishia kwenda kuwatoa saa nyingine madaktari mle maodini wako wachache kule kwenye vijiji, lakini MEWATA ikichukua ile project na sisi tukaweka mkono wetu pale, mukafanya kampeni kubwa, mnaweza mkawa na impact kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunawatambua kabisa, tutaweka mpango wa kufanya kazi pamoja na nyie. Mawazo mengine yatatokana na timu hizi sasa ambazo makatibu wakuu watazitengeneza, how to work together kufikia malengo ya KIMEWATA, lakini kufikia malengo ya maendeleo na ustawi wa jamii katika engo ya fani yenu au fani yetu ya afya. Nitumie fursa hii pia kuwataarifu kwamba tunakwenda kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi 2022. Na wanawake wenyewe ndugu zangu ndio nyie. Wanawake oye! MEWATA oye! Nitoe wito basi tujipange, mjipange, tuone kwenye hichi kilele cha kuelekea hiyo tarehe 8 Machi sauti ya MEWATA inasikikaje? Timu yetu iko tayari. Tutatoa press release hivi karibuni, lakini tulishaandika kwenye taasisi mbalimbali, na hapa katibu mkuu atawapa rasmi ili muone kwamba nyinyi ushirika wenu utakuwaje. Tutafanya kila mkoa hizi sherehe za siku ya wanawake duniani. Je, MEWATA ambayo ina kila sehemu, kila mkoa itaweza kufanya kitu gani ili kuwasindikiza basi wanawake wenzetu walioko pembe zote za Tanzania waweze kuona tuko nao katika jicho la KIMEWATA. Lakini pia tuko kwenye kupambana na ukatili nchini Tanzania ambao umekuwa ukiendelea kama tunavyosikia matukio mbalimbali. Matukio yalikuwepo kutoka mwaka 2017-18 hata huko nyuma ulizinduliwa mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto. Na ukatili mwingine ndio huo unaohusishwa na imani za kiafya, alafu zinakwenda kumkatili mwanamke yule au kumkatili mtoto yule. Nadhani na nyinyi hapa ni wadau wakubwa, karibuni sana tuone MEWATA inafanyaje ili kufungua zile fikra potofu zinazohusisha afya na ukatili fulani fulani. Hili nalo ni eneo ambalo nyinyi mnaweza mkawa washirika wetu. Wana MEWATA, ningependa kusema mengi, lakini hakuna mengi yasiyo na mwisho, lakini mengi yana fursa mbalimbali ya kuendelea kuongelewa kwenye maeneo mbalimbali kadri tunavyoshirikiana. Hivyo nichukue fursa hii kuhitimisha kwa kuwashukuru wadau mbalimbali waliochangia MEWATA Katika kufanikisha utoaji wa huduma zake katika mikoa mbalimbali. Natoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa wafadhili na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifadhili MEWATA.